Urusi imekataa kusema kama inataka kupindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia ya Ukraine, ingawa inaamini kwamba Ukraine inapaswa kuachiliwa, kusafishwa kutoka kwa Wanazi. Bwana Putin alizungumzia kuwafikisha mahakamani wale waliofanya uhalifu mwingi wa umwagaji damu dhidi ya raia. Ilikuwa ni dokezo nyembamba na kwa kuvamia kutoka Belarus na kukamata uwanja wa ndege wa Antonov karibu na viunga vya Kiev. Kuna shaka kidogo kwamba mji mkuu uko vizuri ndani ya vituko vyake. Katika siku za kabla ya uvamizi huo, wakati hadi askari 200,000 walikuwa karibu na mipaka ya Ukraine, alikuwa ameelekeza fikra zake mashariki kwa kutambua maeneo yanayoungwa mkono na Urusi yaliyojitenga ya Luhansk na Donetsk kama huru. Alikuwa tayari ameamua kuwa hayakuwa tena sehemu ya Ukraine. Kisha akafichua kwamba aliunga mkono madai yao kwa eneo la mbali zaidi la Kiukraine. Jamhuri za watu wanaojiita huru zinachukua zaidi ya theluthi moja maeneo yote ya Luhansk ya Ukraine na Donetsk, lakini waasi wanatamani mengine pia. Hii ni kutoka kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Ukuu wa Mwafrika udumu milele.